Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya EF kutamatika salama katika dimba la CCM Liti mkoani Singida, huku Simba akikubali kupoteza alama mbili, hivyo gepu bado ni kubwa, gepu linaendelea kuongezeka dhidi ya kinara Young Africans ambaye anaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Baada ya kutamatika mchezo huo, mchambuzi wa soka Hans Rafael amekuja na uchambuzi wake. Mchambuzi anasema Benchika ni kocha wa makombe. Kabla ya kuja Simba alipita kwenye timu 24 tofauti na huko alifanya balaa. Mfano akiwa Club Africain ya Tunisia alifanikiwa kuwapa ubingwa wa ligi kuu na FA. Tukumbuke Club Africain sio Dusale wala di Tunisi, lakini Benchika aliwaheshimisha. Ukiwa Difa Hassan El Jadida alifanikiwa kuwapa ubingwa wa FA tena mbele ya Wydad na Raja. Akaenda Berkane akawapa ubingwa wa Super Cup mbele ya Wydad, bingwa mtetezi wa CAF Champions League. Wote tunakumbuka alichofanya msimu uliopita akiwa na USM Alger, maana aliwapa ubingwa wa shirikisho mbele ya Young Africans na ubingwa wa Super Cup mbele ya Ahly. Benchika ni serial winner kama ukimpatia wachezaji wa maana. Yeye anahitaji vitendea kazi ili akupatie makombe. Ameshinda vikombe akiwa na timu ndogo na kubwa. Tactically he is very good. Leo muda mwingi nimemuona akilalamika na kushika kichwa. Kwa ufupi, wachezaji wanamwangusha kila siku kwenye uwanja wa mazoezi, anawaambia nini cha kufanya, ila wakiingia uwanjani wanafanya vyao. Inawezekana kimoyomoyo Benchika anajuta kubali project ya Simba. Hayo ni maneno ya Hans Rafael akisema Benchika ni kocha mkubwa, hivyo anahitaji zaidi kupewa wachezaji wenye quality ili aweze kuisuka Simba imara, aweze kufanya vyema katika klabu hiyo, klabu ya wekundu wa Msimbazi. Wanasimba wanaendelea kupitia wakati mgumu, wanasimba wanaendelea kupata maumivu kwa jinsi timu yao inavyozidi kuwapa tabu. Ikumbukwe Simba anaendelea kupoteza makombe, anaendelea kufanya vibaya katika michezo ambayo amekuwa akishiriki. Nini maoni yako juu ya kiwango cha Simba? Je, kuelekea tarehe 20 dabi ya Kariakoo anaenda kumfunga Dar es Salaam Young Africa ambaye amekuwa na kibola na kikosi imara, lakini pia na ubora wa hali ya juu? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.